Hivi tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema hali ya wafanya biashara ndogo ndogo hapa mjini Morogoro. Je, ikoje?
Hali ya biashara ndogo ndogo. Wakazi wa Morogoro wanafanya biashara gani ndogo ndogo? Ukipita sehemu wanauza nini? Wanapatikana, bei zake zikoje? Bidhaa zinapatikanaje? Wanagawanya distribution ya bidhaa zao ikoje na kadhalika. Dada hapo Morogoro kuna biashara gani unadhani kwa hisia zako?
Biashara ndogo ndogo ni nyingi, kuna mamalishe, kuna mboga mboga, ni nyingi.
Sana sana ni mboga mboga, nyanya, matunda na nadhani ni vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hamna mawani sijui
Mawani wanauza lakini iko sehemu kwa sehemu.
Kwa hapa Morogoro hasa biashara kubwa nazi kutoka sehemu za Matombo, ndizi na matunda matunda. Mboga kama kebichi, mchicha, chainizi, kwa kipindi hiki nyanya zinalipa sana.
Wengine wanatengeneza mageti, wengine wanatengeneza majiko, biashara ziko mbalimbali, mawani nini kwa wingi.
Wanafanya kwa wingi
Lakini katika wingi huo sidhani katika utokaji wao, kwa sababu biashara yao ni tofauti na mimi na biashara zangu ninazofanya.
Naam.
Biashara kubwa inayolipa hapa niliona mimi ni nazi. Nazi na ndizi ndio vinavyoingia kwa wingi hapa.
Vinaingia au vinatoka?
Sio vinalimwa hapa Morogoro.
Ndio viko hapa, vinalimwa hapa, tunasema vinatoka kijijini, labda vinapokuja mjini kwa wingi. Hivyo ndio biashara inayolipa sana Morogoro. Sidhani kama kuna biashara nyingine zaidi ya hiyo.
Alright, shushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunaendelea na ziara yetu ya mkoa wa Morogoro. Tujaribu kuangalia mada pili inayosema je, hali ya biashara Morogoro ikoje? Hiyo yote ni katika kugusia gusia masuala ya uchumi kukua. Kwa hiyo hii ni kama case study yetu hapa Morogoro. Bibi, kwenye data yetu tunasema Morogoro ina viwanda zaidi ya 40 na imejaliwa pia kuwa na viwanda vikubwa kama vya maturubai ambayo inaitwa Morogoro Canvas Mill, viwanda vya mabegi, magunia, mazulia, viatu TNT Shoe Company, kuna viwanda vya nguo, kuna viwanda vya mbegu Tanseed, kuna sukari Mtibwa, Kilombero, bidhaa za ngozi kwa mfano Tanzania Leather Goods na kadhalika. Hiyo ni viwanda vichache ambavyo viko hapa Morogoro.
Na sasa vipo au vinaendelea kuwepo au
Tuwaulize.
Viwanda vingi kama 10 na hivi
na vinazalisha kwa wingi?
inazalisha na kazi zinafanyika,
Na ajira je katika viwanda hivyo?
ajira zimekufa. Kwa hiyo wanaotaka kufanya kazi kule wanakubaliana na mambo yote, kwa sababu sio kama zamani vilikuwa viko chini ya serikali. Sasa hivi kuna Wahindi, Wahindi wenyewe ndo watu wakiingia asubuhi hakuna kusimama.
Kwa hiyo wanaojiajiri ni Wahindi wenyewe au Watanzania kama Watanzania?
Wahindi ndo wameletwa hapa wanaajiri wa Tanzania, lakini wa ngazi za juu zote wako wenyewe wenyewe.
Hali yako wewe wa Morogoro unaionaje kibiashara?
Biashara nzuri tu inatusaidia, tunasomesha watoto biashara, tunapata vibanda, tunalala biashara. Kwa hiyo tunaomba mshukuru Mungu.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi biashara yangu nauza viazi vitamu na magimbi,
Viazi vitamu na magimbi. Kwa hapa ulipo unaelekea wapi?
ndo naelekea hapo.
Kuchukua mzigo.
Nishachukua mzigo toka jana uko mezani, kwa hiyo nimetoka nyumbani ndo naelekea.
Una vikanga kabisa na kuvichemsha.
Anapanga mafungu.
Na unapochukua kwa siku labda unaweza kumaliza vyote, asubuhi unaenda kupata nyingine
Amna, nachukua mzigo mkubwa nauza kama wiki, alafu nachukua mzigo mwingine.
Shushe watu alafu mada yaendelee. Tumerudi, watu wameshuka na mada tunaendelea nayo, tutataka kupata suluhisho sasa bibi ya hali ya biashara ndogo ndogo, wafanya biashara ndogo ndogo Morogoro ikoje. Na kutokana na research ambayo tunavyo, wanasema changamoto mbili tatu ambazo wanazo ni ukosefu wa miundombinu katika masoko mbalimbali,
hapa Morogoro.
kutozwa ushuru mkubwa na ukosefu wa maeneo maalum ya kufanya biashara.
Labda tumuulize mama mfanyabiashara, hivi kweli vipo?
Mama, eneo unaofanya biashara ni halali, si halali,
Unatoza ushuru, utoza ushuru
Ushuru tunalipia shilingi 100 na shilingi 50.
mnajishikiza?
kwa kila siku?
150.
Lakini sio mbaya hiyo, 150.
Sio mbaya.
Na eneo ni soko maalum au
Kama sisi tumepewa huku kwenye nyanya nyanya ndo tunapanga.
Kuna baadhi yao wengine kama wanapata shida sana, mfano kama wauza mitumba wengine wadogodogo, utakuta wanapanga mitumba yao barabarani kama hivi, waja wanatibuliwa. Kwa hiyo sehemu maalum bado haijatengwa maalum kwa sababu ya biashara ndogo ndogo.
Vipato vyenyewe vidogo, wala kipanga mara wakamatwe wala wapigwe mara hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama manispaa waachie tu vijana watoze ushuru wao, ndio wao waendelee kufanya biashara zao kama kawaida.
Na kama itakuwepo basi hata ule ushuru wanaotoza pale usiwe mkubwa, sababu utakuta wanatengea sehemu maalum wanaongezea ushuru. Kwa hiyo pale kazi inakuwa ile, mtu anapanga apange barabarani nisilipe ushuru mkubwa.
Anko mwisho.
Viwanda kama kupata kazi kwenyewe kwa shida sana, mpaka uwe na kitu ndio unapata kazi.
Sasa design hiyo itakuwa hata hatutoki.
Kwa hiyo suluhisho yako unawaambiaje?
Suluhisho, waachie wasibane sana, tuingie.
Mi nadhani kwenye hivi viwanda ambavyo havifanyi kazi, basi serikali ivipe kipaumbele iweze kuvirudisha wale wote waliokuwepo mtaani, waweze kurudi pale, waweze kufanya kazi na waweze kupata riziki, kuweza kujiongezea kipato. Lakini lao wasipofanya hivyo, Morogoro itakuwa kila siku ni Morogoro ya matukio, Morogoro ya vibaka, Morogoro ya majambazi.
Hebu
Kuna matukio hayo?
Vibaya sana.
Watanzania wameongea kwenye Minibuzz, wametoa hisia zao. Tuko Morogoro na tumejaribu kujua na tume dipstick, tumetest kidogo maoni ya wakazi wa Morogoro kuhusu hali ya uchumi, biashara zao ndogo ndogo kama tulivyoona, uchumi kupanda kushuka kwenye mada ya kwanza. Na hii ndio kazi ya Minibuzz, kutest na kuangalia na kuongea na kuwapa hisia na kutoa hoja za msingi za Kitanzania kuhusu maisha yetu.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Watanzania ndani ya Minibuzz wameongelea kwamba wapunguziwe ushuru, wajengewe maeneo maalum, sio kuhangaika hangaika. Ndio maana uchumi wao utakuwa zaidi.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, lakini tunahitaji maoni yako kupitia Facebook, kupitia Twitter na uangalie clips zetu kwenye YouTube. Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.